Zangu, kwa haya na mengineyo yanayoandikwa kwenye vitabu, wamepatikana baadhi ya watu wakisema, mbona ni kweli inayosemwa, ikiwa sisi tutakwenda kuomba kwenye makaburi, tukiwaomba mawalii watukidhie haja zetu, tukipeleka mashtaka yetu, ya Ahmad al-Badawi, ya Ahmad at-Tayyib anqidhni, ewe Ahmad at-Tayyib niokoe, ewe Ahmad kadha nijalie mke wangu apate mtoto, na mengineyo katika maneno alfadhu shirikia, katika matamshi ya kishirikina ya kuwaomba wasiokuwa Allah subhana, ya kuwataka msaada, ya kuwataka matatizo yao yatatuliwe na mengineyo katika matamshi. Mbona maana hapa, mbona sehemu hizi ni kweli majawabu yanapatikana? Juhalau min almuslimin wanaona ya kwamba ni kweli, nimeenda kuomba pale na nimejibiwa, nimeomba riziki yangu ipanuliwe, imekuwa pana kweli kweli. Ibadallah, alam taqra'u alqur'ana? Qur'ani ndiyo silaha kubwa ya kullu muwahhidin, kila mtu tauhid, kila mwenye kumpakasha Allah, silaha yake imara, rungu kubwa la kushika ni Qur'an. Huko ndiko ambako kunafifiza kila kauli za batil. Al-Imamu Ahmad fi musnadihi, hadithi ya Uqba ibn Amir, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ra'aita Allah yu'ti al-'abda ma sha, ukimuona Allah subhana anampa mja anachokitaka. Umeomba hichi umepewa, umeomba hichi umepewa, umetaka hichi umepewa. Wa huwa muqimun ala maasih, na hali ya kuwa huyo mja yupo amesimama anaendelea kutenda maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innama dhalika istidrajun minhu lahu, huko ni kupewa muda na Allah subhanahu, anacheleweshewa tu huyo. Thumma tala qaula Allah, kisha Mtume akasoma kauli ya Allah, falamma asafuna, na pindi walipotukasirisha. Falamma asafuna, na pindi walipotukasirisha, intaqamna minhum, tuliwaangamiza. Maana yake wametukasirisha kwa kuendelea kufanya matendo, wametoa tendo hili wakaongeza tendo hilo, wamemuasi Allah kwa hili wakafanya lingine tena. Walipotukasirisha kisawasawa, intaqamna minhum, tukawaadhibu. Kwa yule anayeomba na anaona anapata mafanikio, hicho ni kipindi cha kuendelea kupimwa imani yake na kuendelea kubakia katika maasi yake. Allah akifikia kumwadhibu na muadhibu moja kwa moja. Bali Allah pia akawaambia makufar, falamma nasu ma dhukiru bih, waliposahau wakayaacha yale yote waliokumbushwa, wakabakia katika dalal. Wamekumbushwa kheri wakaikataa, waambiwa huku ndiko kumwabudu Allah wakakataa, wakaacha kote. Allah anasema falamma nasu ma dhukiru bih, walipoacha na kusahau kile ambacho walichokumbushwa, fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya kila kitu. Kila kheri zao za duniani walizipata, maafa mbalimbali yaliwaelekea, mitihani mbalimbali iliwaelemea. Kujibiwa kwenye makaburi si dalili ya kufaa kujibiwa au kumwomba Allah kwenye makaburi, si dalili ya kufaa kumwomba aliyekufa. Allah subhana anaweza akakupa mafanikio na wewe ukiwa na maasi hapo hapo. Mnawaonaje makufar wanamtukana Allah subhana asubuhi na mchana, lakini wamefunguliwa milango ya riziki za duniani pana sana, kiasi ambacho wewe Muislamu ambaye unamsujudia Mola wako siku nzima mara tano hauna uwezo wa mali walizonazo wao. Istidrajun minhu lahum, huku Allah subhana anawapa muda waendelee, wajaze maasi yao, waendelee maovu yao. Hujjatun baligha ni alquran, hoja iliyofikia kiwango cha juu cha ukweli ni Quran. Je, Qurani imeturuhusu tuwaombe wasiokuwa asiyekuwa Allah? Aljawabu kalla, kwa aya zote hizi nilizozisoma.